Neno la Mungu linasemaje kwa ajili ya maisha yetu? Kitabu hiki cha Yakobo 2:23. Yakobo 2:23. Biblia inasema maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Naye aliitwa rafiki wa Mungu. Yohana 15 mstari wa 14 na 15 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi ni marafiki. Nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haleluya. Nataka nizungumze habari ya kuwa rafiki wa Mungu. Rafiki wa Mungu. Mungu anasema si wewe uliyeniita, bali ni mimi nimekuita. Si wewe uliyenivuta, bali ni mimi nimekuvuta kwangu. Si wewe uliyeamua kuwa karibu na mimi, bali ni mimi nimeamua karibu na wewe. Haya maneno ni maneno ya Mungu aliye hai, akionyesha jinsi ambavyo anategemea kila mtu aliyemwokoa asiwe mtu wa Mungu bali awe rafiki wa Mungu. Kuna tofauti ya kuwa mtu wa Mungu na kuwa rafiki wa Mungu. Watu wengi tumekuwa ni watu wa Mungu tu, tunayajua mambo ya Mungu tu, tunashughulika na mambo ya Mungu tu, lakini hatuko rafiki wa Mungu. Rafiki ni mtu wa karibu kupita kawaida. Ninaposema rafiki, tofauti na Kiswahili kinachosema rafiki ni mtu akufaaye kwa ajili ya shida. Nasema Mungu hapasi kuwa rafiki kwa sababu ya kufaa kwenye shida. Mungu anafaa kuwa rafiki kwa sababu yeye ni Mungu wetu na anafaa maeneo yote. Kwa hatusemi ni rafiki kwa sababu amenisaidia na ameniponya. Tunasema ni rafiki kwa sababu yeye Mungu yuko hivyo, ana upendo usiopimika. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema Ibrahimu ni rafiki yangu. Haoni haya, haoni shida. Ni watu wachache waliosemwa na Mungu kwamba ni rafiki zake. Ninakumbuka mtu mwingine anaitwa Daudi. Mungu anasema ni mtu anaupendeza moyo wangu. Kwa maana nyingine yupo karibu na mimi zaidi ya kawaida. Anamsema Daniel, anasema Danieli, wewe upendwaye sana na mimi. Haleluya. Kanisa hili tunaweza tukafanya liwe rafiki wa Mungu. Lakini pia na wewe unaweza ukaamua leo uwe rafiki wa Mungu aliye hai. Na ndio maana Mungu amesema leo, na Yesu anasema siwaiti tena watumwa. Siwaiti tena watumwa. Kumbe ni mapenzi ya Bwana kuona kila mtu anakuwa rafiki wa Mungu aliye hai. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu. Na namna gani ya kufanyika rafiki wa Mungu? Ukitaka ujue namna gani ya kufanyika rafiki wa Mungu, lazima uone kitu gani kilimfanya Mungu amseme Ibrahimu kwamba wewe ni rafiki yangu. Viko vitu Abrahamu alikuwa navyo, ziko sifa, iko tabia ambazo Ibrahimu alikuwa nazo ambazo zilimfanya Mungu asione aibu wala asione haya kusema wewe ni rafiki yangu. Na Mungu ukiona ameongea ujue kweli na ndivyo ilivyo, maana yeye hachengi, ananyoka kama ilivyo. Haleluya, Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambalo lilimfanya Ibrahimu afike mahali kuitwa rafiki wa Mungu ilikuwa ni utii. Biblia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura 12 mstari wa 4 anasema Ibrahimu alipoambiwa wazi kwamba ondoka Ibrahimu, uende mahali nitakapokuonyesha, uende mahali nitakapokuelekeza. Biblia mstari wa 4, ile sura Mwanzo 12 mstari wa 4 anasema akaenda kama alivyoambiwa. Akaenda kama alivyoambiwa. Tunapoongea maana ya utii, ni maana yake utii ni kwamba ni kufanya ulioagizwa na Mungu. Ni kufanya ulioagizwa na Mungu. Hiyo ndio maana yake ya utii. Kwa huyu mtu alipoambiwa na Mungu ondoka, hakuuliza swali kwamba niondoke niende wapi, hapa nimepazoea, hiki nimekizoea, nitaenda wapi hujaniambia. Aliposikia na Inuka, akatii, akaondoka. Kwa sababu tunasema wazi kwamba maana ya kibibilia tunaposema utii tunamaanisha ni kusikia, ni kutumaini, ni kunyenyekea na kujitisha chini ya Bwana aliye hai. Hiyo ndio maana kibibilia ya utii. Sasa ukitaka uwe rafiki wa Mungu, lazima uwe na uwezo wa kusikia neno la Bwana. Lazima uwe na uwezo wa kumtumaini Mungu kwamba hilo alilosema ni kweli na atafanya. Lazima uwe na uwezo wa kunyenyekea chini ya mkono wake na neno lake. Lazima uwe na uwezo wa kuinua mikono kwamba Baba, umesema wewe, mimi siwezi kukataa. Kwa utii ni kufanya vile Mungu alivyokuagiza. Na Mungu anawatafuta watu wa jinsi hiyo. Ukisoma Biblia, watu ambao Bwana alijionyesha kwao katika maisha yao zaidi ya watu wengine ni watu waliokuwa na tabia ya utii. Kwa hiyo nikuombe kwa jina la Yesu kama kanisa. Tumesema huu ni mwaka wa madhihirisho ya Bwana aliye hai. Yuko tayari kujidhihirika kwako, lakini si kwa kila mtu ni mwenye tabia ya utii. Nikuombe tabia ya utii ikaumbike kwako. Kinyume ya tabia ya utii ni tabia ya kiburi. Naomba kataa kiburi kwa jina la Yesu. Kiburi kinabeba mauti. Kiburi kinabeba kuanguka. Kiburi kinabeba uharibifu. Kiburi kinabeba miisho yenye laana. Kwa hiyo nikuombe kwa jina la Yesu, ukitaka Bwana Mungu awe rafiki yako, hebu tembea na utii. Haleluya. Kwa nini utii? Kwa sababu utii ndio unaothibitisha upendo wako kwa Mungu. Huwezi kama sema unampenda Mungu bila kuwa na utii. Kwa utii unathibitisha kwamba wewe ni kweli unampenda Mungu. Biblia inasema yule yote anayesema anampenda Mungu lazima atii amri zake. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura 5 anasema yoyote anayesema anamtii lazima atii. Kwa hiyo huwezi ukasema nampenda Mungu usipotii. Na usiseme natii kimoyo moyo, lazima tuone unatii amri zake, unatii sheria zake. Mungu akisema acha hii, acha, usijadiliane na Mungu. Akisema usifanye hiki, usifanye. Usizini, usizini. Usiibe, usiibe. Tumika, tumika. Inuka, inuka. Fanya hivi, fanya. Usijadiliane na neno la Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa tunasema utii lazima, kwa sababu utii ndio unaothibitisha viwango unavyompenda Bwana. Halo, kwa nini utii? Kwa sababu utii unabeba thawabu juu ya maisha yako. Ndio maana Ibrahimu aliambiwa kweli kabisa, Ibrahimu, kubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua, kukuzidisha nitakuzidisha. Akasema tu Mungu akaahidi. Ibrahimu alikuja kupokea zile ahadi baada ya kuonyesha utii wa kumtoa mtoto wake Isaka. Ndipo Mungu akaja tena anasema, sasa hakika nitayafanya yale niliyoahidi. Na kuombea kwa jina la Yesu aliye hai, chochote kinachokuzuia kutolitii neno ili usipokee baraka za Bwana kikae mbali nawe kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikuahidi leo kwa jina la Yesu, kama utaamua kabisa kutembea Mungu navyo na kutii maagizo yake, baraka zote za Ibrahimu ni haki yako kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema baraka zako za Ibrahimu ni haki yako. Ibrahimu aliambiwa atazidishwa, ni haki yako kuzidishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ibrahimu aliambiwa utaongezeka, wazao wako watakuwa hawana uwezo wa kuhesabika kama mchanga wa bahari. Nami nasema kwa jina la Yesu, ukiamua kutii utaongezeka, utaongezeka kushoto, utaongezeka kulia, kaskazini, kusini. Nasema utapanuka kama Yabesi aliposema, Baba ongeza hodhi yangu, na wewe utaongezeka maeneo yote ya maisha yako. Tii maagizo ya Bwana aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Baraka za Ibrahimu, Mungu alimwambia uzao wako utamiliki malango ya adui, Utamiliki mageti ya adui. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kama utaamua kutii kama Ibrahimu alivyotii, hakuna malango kutoka kuzimu yatakayokusumbua. Si malango ya wachawi, si malango ya majini, si malango ya mapepo, si malango yoyote hayatakusumbua. Yatajaribu kuinuka, Mungu aliye mwamba yatazuiwa chini kwa chini. Nami nasema kwa jina la Yesu, kama yako malango yalikusumbua, leo hii badilika, amua kuwa rafiki wa Bwana Mungu wako aliye hai, baba yako pekee amesema ukiishi hivyo utadhibiti malango. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Halo. Kwa nini utii? Kwa sababu utii unachokoza kibali cha Bwana. Utii unachokoza kibali cha Bwana. Utii unachokoza kibali cha Bwana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura 4, Biblia anamwambia Mungu, anamwambia Kaini, anasema kama ukitenda vema hautakubalika. Mwanzo 4:7, ukitenda vema hautakubaliwa. Watu wengi tunapenda kutembea na kibali. Watu wengi tunatembea tunataka tuone tukubaliwe. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, hata ungejitangaza sana, hata ungejiweka vyovyote ambavyo ungependa watu wakukubali, nataka nikwambie hawawezi kukubali, kwa sababu kibali kinatoka kwa Bwana aliye hai. Na ndio maana yoyote aliyekubaliwa na Bwana hawezi kuzuiliwa. Hata dunia yote imchukie, lakini Mungu ili mradi ameweka tiki, hakuna anayeweza kuzuia. Kibali maana yake unatembea na nuru ya Bwana mbele yako. Giza halipo tena kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana watu wengi wanaweza wasikuone, lakini Bwana akakuona kwa jina la Yesu aliye hai. Ninamkumbuka ndugu yangu Daudi ambaye watu wote hawakumuona, amefichwa kule porini, lakini kibali kwa jina la Yesu, kwa sababu ni nuru ya Bwana ilimulika kule alikokuwa, akaonekana kwa jina la Yesu. Ninakuombea leo, giza lolote ambalo linaweza kuwa mbele yako leo, kwa kibali cha Bwana liondoke, ukatembee na nuru ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Hey! Hello! Hello! Huwa hatusemi nipende, huwa hatusemi nikubali. Hello! Tunakwenda kwa Bwana, Bwana anatutangaza. Tunakuwa rafiki wa Bwana, Bwana anatutafasiri. Tunakuwa rafiki wa Bwana, Bwana ndiye anatufanya tukubalike. Kwa kama utasumbuka, sumbuka na Mungu wako kwa karibu naye. Hello! Kama kazi yako haikubariki, biashara haikubariki, kile eneo kubariki, nasema kwa jina la Yesu, badilisha, mfanye Bwana rafiki yako. Mungu aliye hai ataweka nuru kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Biashara yako itaonekana, kazi yako itaonekana, ile ile ambayo watu walikuwa waioni, baada ya kibali cha Bwana. Mungu aliye hai akijitukuza, hakuna wa kufuta kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaweza wakafuta jina lako peupe, lakini kwenye ulimwengu wa roho haliwahi kufutika kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie kisa kimoja. Alikuwa mtu mmoja anaitwa Yusufu. Walimfuta Yusufu kwenye macho ya baba yake, walimfuta Yusufu kwenye macho ya male majirani, walimfuta Yusufu kwenye macho ya rafiki zake wote. Rafiki zake wakasema Yusufu amekwisha, ndugu zake Yusufu amekwisha, baba yake Yusufu amekwisha. Nasema kwa jina la Yesu, watakufuta kwenye ulimwengu wa macho haya, lakini kwenye ulimwengu wa roho hawawezi kukufuta. Mfanye Bwana awe rafiki yako. Hey! Wanaweza wakafuta wakasema huyu tunamfuta kazi, hakuna kazi, ni sawa. Wanaweza wakaenda wizarani, wakaenda kwenye mwajiri wako, wakaenda kwenye faili lako, wakachukua jina wakafuta. Hey!
Mungu ni jeuri mno. Wanafikiri wanamfuta Yusufu, kumbe wanalifuta jina. Akina Yusufu ni wengi, lakini yuko muhusika wa hilo jina. Nasema kwa jina la Yesu, wanaweza wakalifuta hilo jina, wakafikiri wamefuta, lakini hawajamfuta mtu husika. Hey! Unaweza ukachukua jina la Mwafongo ukalifuta, ni sawa umelifuta akina Mwafongo wengi, lakini muhusika haujafika mahali kumfuta. Nasema kwa jina la Yesu, fanye Bwana awe rafiki yako, awe rafiki yako. Utaishi milele, utakaa milele, pamoja na wivu wote hautakufikia. Natamka kwa jina la Yesu, kwa Mungu ninayemwabudu, Mungu ninayemtumikia, yoyote aliyeshika kalamu kufuta jina lako eneo lolote la maisha yako, katika jina la Yesu natamka nuru ya Bwana juu ya jina hilo, nuru ya Bwana juu ya jina hilo, nuru ya Bwana juu ya jina hilo. Nasema nuru ya Bwana, utakubalika tu. Tenda mema, tenda mema, tenda mema. Usijipendekeze kwa watu. Halo, usijipendekeze kwa watu. Watu ukijipendekeza kwa watakusifia huku wanakung'ong'a. Usijipendekeze kwa watu. Hakuna mwanadamu aliye na moyo wa yeye akae chini, yeye akuinue juu. Kama watasema ni uongo mtupu. Yuko mmoja ambaye anaweza kufanya hiyo, anaitwa nani? Yesu aliye hai. Huyu ndiye ambaye alienda kaburini ili uwe hai. Alikuwa masikini uwe tajiri, akapokea magonjwa uwe mzima, akapokea kushindwa ili ushinde, akapokea matatizo ili uwe salama, akapokea aibu ili uheshimike, akapokea kutokupendwa ili upendwe. Huyo peke yake ndiye anastahili juu ya maisha yako, ambatana naye. Huyu ndo ana urafiki wa kweli. Wengine watakupenda kwa sababu kuna kitu wanakitafuta, kuna kitu wanakihitaji, pengine wanaona kuna kitu nacho. Ndio maana Biblia inasema unapozidi kuongezeka na marafiki wanaongezeka. Halo, halo, yuko Mungu asiyependa bila sababu. Yuko Mungu asiyependa bila sababu. Huyo ndio mfanye rafiki yako. Nasema huyo ndio mfanye rafiki yako. Yuko Mungu asiyependa bila sababu. Huyu ndiye aliyetupenda tungali wachafu. Huyu ndiye aliyetupenda tungali hatueleweki. Huyu ndiye aliyetupenda tungali tumebezwa. Huyu ndiye aliyetupenda tungali tumepakwa mavi. Huyu ndiye aliyetupenda tungali ni fukara. Huyu ndiye aliyetupenda tungali makaburini. Huyu ndiye aliyetupenda tungali tumekataliwa. Huyu ndiye aliyetupenda tungali tumebezwa. Hey! Akayafuta yote, akatuweka juu. Wale waliofikiri wametumaliza wakatuona tunatembea. Waliofikiri wametumaliza wakatuona tunafanya. Waliofikiri tumemaliza wakatuona tunatenda tena. Hey! Huyu peke yake ndiye mfanye rafiki. Sikiliza maneno yake. Huyu ndio wakutii maneno yake. Wengine wote ni waongo. Wengine wote ni waongo. Kama kuna mtu aliwakwambia wewe ni rafiki yangu wa ukweli, no. No, no, no. Watu wanageuka siku moja. Ndio maana nasema mtaani, ninashangaa, huyu alikuwa rafiki yake sana, angalia anavyomsema. Huyu alikuwa rafiki yake sana, angalia anavyomsema. Lakini mimi nasema hivi, Yesu toka nimemjua, toka ameniokoa, mpaka leo sijawahi sikia ananisema vibaya, sijawahi sikia ananisengenya, sijawahi sikia ananiongopea, sijawahi sikia ananikataa. Toka nimeokoka sijawahi sikia anasema amenichoka. Hey! Peke yake ndiye rafiki wa ukweli. Haleluya. Utii provokes, unachokoza kibali kutoka kwa Bwana. Utii. Ushangaike ulivyo leo. Wewe geuka tu, mgeukie huyu rafiki, mgeukie huyu rafiki. Baada ya hapo Watakusahau. Watakusahau nasema kwa jina la Yesu aliye hai. Halo? Kitu cha pili kilichomfanya Ibrahimu awe rafiki wa Mungu, alikuwa ni mtu wa madhabahu. Alikuwa ni mtu wa madhabahu. Mtu wa madhabahu. Biblia inasema Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo alipokutana na Bwana aliye hai, Biblia inasema wazi akajenga madhabahu, akaliitia jina la Bwana katika madhabahu. Oh, unapoongea habari za madhabahu, tunaongea habari za nini? Tunamaanisha madhabahu kazi yake ni nini? Madhabahuni ni sehemu ya maombi. Madhabahuni ni sehemu ya dhabihu. Halo? Madhabahu ni sehemu ya ibada. Kwa tutasema alikuwa ni mtu wa madhabahu, ina maana alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa ni mtu wa dhabihu. Ndio maana Biblia inanena wazi kwa habari ya mtoto wake, mtoto wake, mtoto wake. Halo? Kile kitabu cha Mwanzo 22 kinaongea kwa habari ya mtoto wake anapokwenda kumtoa Isaka. Isaka alifundishwa na Mungu wake, alifundishwa na baba yake. Anasema Isaka akasema, baba yake Ibrahim, baba na akasema mimi hapa. Akasema tazama, moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Inamaanisha huyu alikuwa ni mtu wa dhabihu. Asingeweza kwa pia kuonekana mbele ya madhabahu bila dhabihu. Alimfundisha watoto wake. Asingeweza kufundisha kitu ambacho hajakiishi. Akaenda akamwambia Bwana, usiwe na wasiwasi mwanangu, Mungu atajitwalia. Huku ndani akijua huyu mtoto ndio dhabihu naenda kumtoa. Huyu mtu, ndio maana akasema utii unathibitisha upendo wako kwa Bwana. Sio rahisi mtoto wa pekee, sio rahisi, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa madhabahu akasema namtoa. Mara ngapi umebania? Mara ngapi umeshikilia? Bwana amesema sana. Unapenda kuwa karibu na Bwana, lakini upendi njia za Bwana za kuwa karibu na wewe. Mchana wa leo Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Usiwe mtu wa mtaani, uwe mtu wa madhabahu. Usiwe mtu wa simu, uwe mtu wa madhabahu. Usiwe mtu wa mipira, uwe mtu wa madhabahu. Usiwe mtu wa mitaani, uwe mtu wa madhabahu. Wakati wengine wanakwenda kushangaa Simba anavyocheza, Yanga anavyocheza, wakati wengine wametulia wanaendelea na simu zao kuangalia mambo yasiyofaa ndani ya simu, sisi tunageuka, maana sisi ni watu wa madhabahu, tunakwenda madhabahu pa Bwana. Wakati wanashangaa, sisi tunashangaa wema wa Bwana. Wanashangaa wachezaji, tunashangaa wema wa Bwana. Wanashangaa wanenguaji, wapi kwenye disco, kwenye nini, sisi tunashangaa wema wa Bwana. Daudi anasema wazi kwamba neno moja nimelichagua, nalo ndilo nitakalolifanya, nitakalotafutafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, nitafakari uzuri wake. Daudi amekataa kutafakari mambo ya dunia. Daudi amekataa kutafakari mambo ya ulimwengu. Anasema mambo ya ulimwengu yanaharibu mioyo, mambo ya ulimwengu yanaharibu roho, mambo ya ulimwengu yanaharibu maisha. Nitatafakari. Na Mungu anasema anayetafakari neno langu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto unaozaa kwa wakati wake. Nasema kwa jina la Yesu, huwezi ukatafakari neno ukazaa mapoza, huwezi ukatafakari neno ukazaa mauti, huwezi ukatafakari neno ukazaa vifo, huwezi ukatafakari neno ukazaa umasikini, huwezi ukatafakari neno ukazaa ufukara. Hapana, wanaotafakari neno, wanaotafakari neno, maisha yao ni kama mti uliopandwa kando kando ya mto, unazaa kwa wakati wake. Na we maisha yako yatakuwa hivyo. Leo nakugeuza kwa jina la Yesu. Kaa karibu na Bwana. Ribo sakaba. Ribos. Wako wapi watu wa jinsi hii?
Ndio maana Daudi anaambiwa huyu mtu moyo wangu nampenda. Mungu anasema unageukia kina Daniel wakati wa shida na matatizo makubwa, wanasema Daniel tunakuua. Anasema siogopi lolote, sitaacha kumwabudu Bwana, sitaacha kusema naye. Simba hawezi kunizuia kumwabudu Bwana, simba hawezi kunizuia nisimwabudu Mungu aliye hai. Mimi nitakwenda tu, kama nikiliwa sio mimi, lakini ni mwili wangu, lakini roho itamuona Bwana wangu aliye hai. Daniel anakwenda. Ndio maana simba nao wanasema hapana, uabuduo hatuwali, uabuduo hawaliwi, uabuduo hawaliwi. Na ndio maana Isaka mwenyewe Mungu akasema hapana, huyu ni mwabudu Mungu, na nitaka nikuone tu mtoto wangu unavyoniabudu, unafika mahali kuniheshimu. Kondoo huyo hapo, huyu aendelee kuishi, hata kwa mfano wa watu wengine, atawafundisha wengine. Nikuombe kwa jina la Yesu, una marafiki wengi ambao umepita kwao, inawezekana wamekukwaza, wamekuumiza. Ni kawaida ya mioyo ya watu, inakuchekesha na kuumiza. Ndani ya mioyo ya watu kumekaa vitu viwili, kufurahisha na kuumiza, kufurahisha na kuumiza. Hata angekuwa ni mume wako atakufurahisha, atakuumiza. Hata angekuwa mke wako atakufurahisha, atakuumiza. Hata angekuwa nani atakufurahisha na kuumiza. Lakini ndani ya moyo wa Mungu kuna kitu kimoja tu, kiko kitu kimoja tu cha kuwazia mema wewe. Huyu ndiye ambaye anasema mimi unapoingia kwenye moto sitakuacha peke yako, nitaingia na wewe. Unaweza ukawa kwenye shida, mume wako hawezi kukubali achukue magonjwa yako. Unaweza ukawa kwenye majubu, maumivu makali sana, wewe hakuna anayeweza kukubali. Ndio maana hata mke wa Ayubu hakusema nikupokee, akasema hapana, mkufuru ufe, maana nimekuguzi na tosha. Lakini Mungu hajawahi sema hivyo. Mungu anasema wale wote wenye mizigo, mimi ni mbeba mizigo yao, waje kwangu nitawabebea, waje kwangu nitawabebea. Nira yangu ni nyepesi, mzigo wangu ni mwepesi. Nasema kwa jina la Yesu, sio wakati wa kulia, ni wakati wa kujiunganisha na Bwana. Huyu ni rafiki mwema. Sijajua umeumizwa na nani, sijafahamu. Inawezekana umekuja hapo umeumizwa sana na mume wako, inawezekana umeumizwa sana na mke wako, umeumizwa na jirani yako. Ulifikiri mume wako angekutia moyo, amekubandika maneno ambayo moyo wako umepasuka ndani, unatoa damu. Ulifikiri mke wako angekutia moyo, amebandika maneno ndani yako mnatoa damu. Wako watu walikuwa ni warafiki wa karibu, ulifikiri kwamba watakutia moyo kama Ayubu anavyozungumza. Anasema nyewe mmekuwa rafiki, nilifikiri mtanitia moyo, nilifikiri mtanisaidia, lakini naona nyewe ndio mnaniumiza zaidi. Akasema lakini sitakufa moyo, ninamjua mtetezi wangu yu hai. Pamoja na udhaifu nilionao, pamoja na shida nilizo nazo, pamoja na magonjwa nilionayo, pamoja na ukurutu nilionao, lakini mtetezi wangu bado ananikumbatia, mtetezi wangu bado ananishika. Anasema kwa jina la Yesu, hata ungekataliwa. Namkumbuka mwanamke mmoja alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Enzi zile ukitokwa na damu unatengwa mbali, usikutane na watu. Lakini kwa jina la Yesu aliye hai, alipokwenda kwa Yesu, Yesu hakumpiga teke. Alipokwenda kwa Yesu, Yesu hakumkemea. Alipokwenda kwa Yesu hakumwambia wewe ni najisi. Mwanangu tu, huyu ndio baba wa ukweli. Alikuwa mtu wa madhabahu. Nataka nikwambie leo, Madhabahuni sio eneo la utalii. Madhabahuni ni eneo la muunganiko na Mungu wako. Narudia tena. This place is not the place of visitation. It's the place of connection. Huwezi ukaungana na Mungu atoe uzima ukafa. Yule unayeungana naye ndiye anaamua maisha yako. Kuna watu mnateseka leo, kuna muunganiko ulifanya na baba zako toka zamani, na madhabahu iliyojaa laana, na madhabahu iliyojaa mauti, kwa sababu Mungu wa madhabahu ndiye anayeamua vitu gani vitoke hapo. Mungu aliye hai anatoa vitu hai. Mungu wa madhabahu iliyokufa anatoa vitu vifo. Ndio maana unapokuja hapa usije kama eneo la utalii. Madhabahuni ni eneo la muunganiko na Mungu wako. Oh. Oh. Moyo wako uko wapi? Kama ni madhabahuni, huyu Mungu aliyeungana mwenye madhabahu ataungana na wewe popote ulipo. Ili mradi umekuja, huwezi ukarudi kama ulivyo. Ukaamua wewe ni rafiki yangu, utarudije kama ulivyo? Haya ni maisha ya maamuzi. Oh. Weka pembeni urafiki wa mali. Weka pembeni urafiki wa kazi, urafiki wa biashara. Weka pembeni urafiki wa ndoa kwanza. Weka pembeni urafiki wa mume wako kwanza. Renew, fanya upya kwanza urafiki na baba yako. Ukifanya urafiki na huyu, atakwenda kufukua vyote vya ndoa yako, vya kazi yako, vya biashara yako. Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu. Oh, wewe ni rafiki yangu. Rafiki wa Mungu ndiye yule Mungu anasema, anakwenda kwa Ibrahimu, anasema Ibrahimu, wewe ni rafiki yangu, siwezi kukuficha lolote. Rafiki wa Mungu ni mtu ambaye anapewa siri zote za Mungu. Shetani hawezi kukuchenga, hawezi kufanya lolote. Kumbuka ni wapi umeacha urafiki wako na Mungu. Kuna vitu vimechukua nafasi kubwa katika maisha yako, na ndivyo vinavyoamua kwako. Lakini mchana wa leo unaweza kusema hapana, leo mimi nimekuja madhabahuni pako, najiunganisha na madhabahu. Wewe ni rafiki yangu kuanzia leo. Wewe ni rafiki yangu kuanzia leo. Wewe ni rafiki yangu kuanzia leo. Nimekuambia hapa sio mahali pa matembezi, pa utalii. Ni eneo la kuunganika na Bwana. Ni eneo la prayer, maombi. Ni eneo la ibada. Ni eneo la dhabihu. Oh, oh. Mungu uliyeungana naye ndiye anayeamua mazao ya maisha yako. Mungu aliye hai anatoa vitu hai. Mungu aliye mfu anatoa vifo. Ndio maana Sara alionekana ni tasa, ni tasa mpaka siku ya mwisho, lakini alipotoka Mungu wa madhabahu anayoiabudu alileta vitu hai. Oh. Maisha yako yanaamuliwa sana na aliye karibu na wewe, Mungu wako. Oh. Wakati mwingi tumetoa dhabihu ya muda kwenye vitu ambavyo havishiki maisha yetu.
Kwa nini usirudi madhabahuni? Usirudi madhabahuni. Rudi madhabahuni kwa Bwana. Ibrahimu akajenga madhabahu ya Mungu aliyesema naye. Niombe, rudi madhabahuni, chukua dhabihu, chukua sadaka yoyote. Mwambie Baba, narudi madhabahuni. Chukua sadaka yoyote. Usije mikono mitupu kwanza. Chukua sadaka yoyote. Mwambie Baba, narudi madhabahuni. Naungana na wewe. Oh. Ibrahimu akaliitia jina la Bwana. Akaliitia jina la Bwana, akajiunganisha na Mungu aliye hai. Maisha yake yakawa kama Mungu anavyotaka. Hey! Oh. Ungana na baba yako aliye hai. Mwambie Bwana narudi. Mwambie Bwana narudi. Narudi madhabahuni pako. Uwe rafiki yangu. Uwe rafiki yangu. Uwe rafiki yangu. Uwe rafiki yangu. Uwe rafiki yangu, uwe rafiki yangu. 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 Uwe rafiki yangu Baba. Narudi madhabahuni pako. Uwe rafiki yangu. Nimetembea peke yangu. Nimeishi kama mimi. Uwe rafiki yangu. Hata kipindi cha Ibrahimu si wote walioelewa, waliojua. Ni wachache wenye shauku na Mungu wao aliye hai ndio waliorudi madhabahuni kwa Bwana. Sema Baba, naungana na wewe. Naungana na wewe, naungana na wewe rafiki yangu. Uwe rafiki yangu, uwe rafiki yangu. Uwe rafiki yangu, mwambie uwe rafiki yangu. Mwambie wewe ndio rafiki yangu. Wewe ndio rafiki yangu. Wewe ndio rafiki yangu. Ribosika na bakocha. Mwambie wewe ndio rafiki yangu. Na upokee muunganiko wa madhabahu hii. Upokee muunganiko wa madhabahu hii. Upokee muunganiko wa madhabahu hii. Maana wewe sio mtu wa Mungu, umeamua kuwa rafiki wa Mungu. Upokee muunganiko wa madhabahu hii. Pokea muunganiko. Pokea muunganiko. Kama huyu Mungu wa madhabahu hii hajawahi shindwa, na wewe hautashindwa. Kama Mungu wa madhabahu hii hajawahi zuiliwa, na wewe hautazuiliwa. Mungu wa madhabahu hii hajawahi pigwa, na wewe hautapigwa. Oh. Ribosika bakore. Jikabidhi. Mwambie Baba naungana na wewe. Mwambie Baba naungana na wewe. Mwambie Baba naungana na wewe leo. Naungana na wewe, uwe rafiki yangu. Uwe rafiki yangu. Ribosika na bakocha. Sema naye mwanangu, sema naye. Shauku yako inamleta Mungu kwako. Shauku yako inamleta Mungu. Shauku yako inamleta Mungu. Shauku yako inakupa kibali. Huwezi ukaungana na Mungu wa kibali ukaishi bila kibali. Huwezi ukaungana na Mungu wa neema usiishi bila neema. Huwezi ukaungana na Mungu mshindi usiishi bila ushindi. Ungana naye. Mungu wa madhabahu hii akutendee. Mungu wa madhabahu hii akushangaze. Mungu wa madhabahu akushangaze. Akushangaze maeneo yote ya maisha yako. Akushangaze, akushangaze. Mungu wa madhabahu hii akushangaze. Mungu wa madhabahu hii akushangaze. Mungu wa GICC akutendee maajabu, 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 maajabu. Riboseka bakocha. Rebobosana rabakotabo. Rebobosaka mandoko roboseka. Rebosana rabakotabo. Kibali, kibali kinachokozwa. Kibali kinachokozwa. Kibali kinachokozwa. Mwambie Baba nitakuwa mtu wa madhabahu. Mwambie Baba nitakutii. Mwambie Baba nitatembea na wewe. Mwahidi kwa jina la Yesu. Mungu aliposema na Ibrahimu, Ibrahimu akamwahidi baba yake.
Akamwahidi baba yake kwamba Bwana atatembea na wewe. Mungu aliposema na Yakobo akasema, Baba Mungu wangu aliye hai, ukinirudisha nitakutolea mpaka fungu la 10. Ibrahimu huyo Yakobo alipokwenda kwa baba ya kwa mjomba wake, aliporudi salama akasema, Baba, kweli wewe Mungu wa hii madhabahu niliyokuamini umetenda. Oh. Yes, Lord. Rebosaka bakoria. Rebabosanira. Rekamando robosika rabakocha. Katika jina la Yesu, Mungu wa amani. Mungu wa amani akatokee kwenye ndoa yako. Huyo Mungu aliyejaa amani akatokee kwenye ndoa yako. Mungu wa miujiza akakutendee kwa jina la Yesu. Mungu aliyejaa afya akakutendee kwa jina la Yesu. Mungu wa uzima, uzima analia kwa jina la Yesu. Mungu wa ishara akatende ishara kwako. Akatende ishara kwako. Ninaachilia haya yote kwa jina la Yesu. Nikiwa nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana, ili mradi umekuja kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu wa madhabahu hii hatacheza na wewe, hatakuacha, hatakuacha na siku moja. Katika jina la Yesu atakutendea inavyopasa. Nyumba yako ikawe salama, biashara yako ikawe salama, kazi yako ikawe salama. Mkono wa Bwana ukatenda maajabu kwako katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza miujiza kwako, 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 kwako. Unapoanza wiki lako ukatendewa miujiza kwa jina la Yesu. Ili mradi umejikabidhi kwenye madhabahu hii, ukatendewa maajabu, ukatendewa miujiza. Bwana akakuona kile kipekee katika jina la Yesu. Yale yote yaliyokuwa yamezuiliwa yakawe yako. Haki zako zote zilizokuwa zimezuiliwa zikuje, zikujie kwa jina la Yesu. Mungu wa madhabahu hii akutendee, akutendee. Aliyekuwa amesimama kwenye biashara yako, natamka Bwana ndo akasimame. Giza lote kwenye kazi yako, natamka nuru kwa jina la Yesu. Nuru, nuru, nuru. Nuru ya Bwana, nuru ya Bwana. Nuru ya Bwana kwenye kazi yako. Nuru ya Bwana kwenye biashara yako. Nuru ya Bwana kwenye ndoa yako. Nuru ya Bwana, nuru ya Bwana. Chochote ambacho kilikuwa kionekani, kama ni jina lako, natamka nuru, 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 nuru. Jina lako kokote lilikokuwa limefichwa, kwa nuru ya Bwana likaonekane. Nuru ya Bwana likaonekane, likaonekane, likaonekane. Hilo jina, jina, jina lililofichwa kazini kwako, lililofichwa kwenye biashara, lililofichwa kila eneo, nalifunua, nafunua jina lako, nafunua jina lako, nalifichua, nalifichua kokote lilikozikwa, lilikozikwa, nalifichua. Rikoseka bakocha, lionekane, lionekane, lionekane. Jina lako linaonekana, jina lako linaonekana, jina lako linaonekana. Hautatembea gizani. Rebosika rabakocha, rebababababa, remosanda rabakonkorobosika, rebosaka mandokorobosha, rebosanda rabakochabo. Shauku yako kwa Bwana. Naona kuna watu unashangaa macho, unapiga miayo, piga sana. Sisi tunajiunganisha na Bwana aliye hai. Nimesema hili sio eneo la kutalii, ni eneo la kujiunganisha na Bwana, ni eneo la muunganiko, ni eneo la muunganiko, ni eneo la muunganiko. Kwa jina la Yesu, kwa moyo huo ninakuunganisha na huyu Mungu, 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 na huyu Mungu. Mambo yako yote yawe yako, hautaonewa. Wamekuonea sana kazini, hautaonewa. Aliyefubaisha sura yako, nasema naing'arisha, naing'arisha kwa nuru ya Bwana na mafuta ya Mungu wa madhabahu hii, ung'ae.
Aliyepaka matope kwenye sura yako uonekane matope. Yoyote aliyeweka sura nyingine uonekane mwingine, kuonekana ulivyo. Nasema ung'ae sasa, ung'ae. Pokea sura ya Bwana, pokea sura ya Bwana, ung'ae, pokea sura ya Bwana, ung'ae, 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 ung'ae mwanangu, ung'ae, ung'ae, ung'ae mtoto wangu, ung'ae, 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 ung'ae. Matope yote yanafutwa katika jina la Yesu. Matope yote na kila mipango iliyokuwa imepangwa, hila zote zilizokuwa zimepangwa, Mungu alisema wazi kwamba sitafika mahali mimi kumzuia kusema habari za Ibrahimu. Akafunua siri. Nami nasema kwa jina la Yesu, hila yoyote ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yako kwa wiki lijalo, kwa mamlaka Bwana, nafuta hila kazini kwako, nafuta kwenye biashara, nafuta kwenye ndoa, nafuta barabarani, nafuta magonjwa, nafuta ajali, nafuta kushindwa, nafuta. Oh. Natamka kwa jina la Yesu, viwango vya mauzo ambavyo hujawahi uza kwenye kazi yako, ili mradi kibali cha Bwana kimeachiliwa juu yako, kuanzia kesho utauza zaidi ya kawaida. Viwango vya wateja, viwango vya kuingiza vitaongezeka kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema ziko fursa kazini kwako zilikuwa zinakupita, Mungu ameshakung'arisha, fursa zote zinakurejea. Natamka fursa zote kwako, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Maisha marefu, maisha ya neema, maisha ya ushindi, maisha ya ukuu, maisha ya juu, maisha kuwa kichwa. Ili mradi umeungana na Mungu huyu, itakuwa haki yako kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, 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 ah, ah, oh, oh, oh. Simama, nyosha mikono mbele za Bwana. Hapo hapo ulipo kwenye madhabahu hiyo. Simama, nyosha mikono mbele za Bwana. Ni mikono ya kusema asante Bwana. Ribo sika bakota. Kuna kichwa hapa Mungu anasema nami. Nimeiona fedha imetoboka toboka. Nasema Bwana ni nini hii? Anasema ziko fedha watu wanazipata, lakini adui anazitoboa, zinakuwa zina thamani, zinakuwa zina thamani. Ninaziona fedha zimetoboka, fedha zimetoboka, fedha zimetoboka. Yoyote anayetoboa fedha ya watoto wa Bwana, naita moto. Wewe, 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 wewe. Hey!
Rebo saka mandoko robosika. Nasema kwa jina la Yesu, yoyote atoboae fedha. Nimeziona fedha zimetoboka. Nasema Baba, hii ni nini? Anasema ziko fedha za watoto wangu zinatoka zimetoboka, zinatoka zimetoboka, na hazifanyi lolote, hazifanyi lolote, hazifanyi lolote, hazifanyi lolote. Nasema kwa jina la Yesu, fedha zozote zilizotoboka, zinazotobolewa leo, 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 fedha zozote zinazotobolewa, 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 zinazotobolewa. Wewe unayetoboa fedha, unayetoboa, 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 unatoboa fedha, unatoboa fedha, fedha za watoto wa Bwana unazitoboa, zionekana hazina kazi, zionekana hazina kazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, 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 achilia fedha zao, achilia uchumi wao, achilia uchumi, achilia uchumi, achilia uchumi, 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 achilia uchumi. Yes, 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 yes. Reko seka bakota rebo seka bo. Rebo saka mandoriabo. Yesu wa ukweli utendaye maajabu. Nasema hela yoyote inayobadilishwa kwenye mikono yako, inaingia hela inakuwa majani, inaingia hela inakuwa makaratasi, inaingia hela inakuwa ni hela ambayo imetobolewa, haifai. Ndio maana inaisha kabla ya wakati, inaisha kabla ya wakati, inaisha kabla ya wakati. Lakini leo hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, naita damu ya Yesu, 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 hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, damu ya Yesu, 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 hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, damu ya Yesu. Rebo seka bakondabo. Ninaye Mungu ninayemwabudu, anayeona sirini, anayeona sirini, anayeona sirini. Leo ni siku ya ukombozi kwa ajili ya uchumi wako. Leo ni siku ya ukombozi kwa ajili ya uchumi wako, uchumi wako, uchumi wako, uchumi wako. Kwa jina la Yesu nasema, ninaiona roho ya madeni, ninaona roho ya madeni, ninaiona roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni. Wewe uko wapi? Roho ya madeni, kamata, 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 roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya madeni. Unakuja kufirishi, unakuja kufirishi, unakuja kufirishi, unakuja kufirishi. Wewe rebosika bakota, wamekula hilo kwa muda wa kutosha sasa. Hiyo hela wamechoma moto, wamechoma moto uchumi wako, wanachoma moto uchumi wako, wanachoma moto fedha zako, wanachoma. Ninaona mchwa, ninaona mchwa, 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 mchwa anachoboa choboa, anachoboa choboa. Ninakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Ninaona mchwa, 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 mchwa anachoboa, mchwa anachoboa fedha za watu, mchwa anachoboa, mchwa, mchwa, wewe mchwa, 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 yeah! Ribos, ribosanda. Fedha yoyote itakayopita kwenye mikono hii kuanzia sasa hakuna atakayetoboa. Ninakuweka wakfu na mikono hii kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa mikono hii itazalisha na fedha zake zitashikika. Hey! Ninatamka Kijani kwenye maisha yako. Rebosekaba rebobos, nasema kwa jina la Yesu, mikono hii, mikono hii haitazama poza. Kila hela iliyokuwa inatobolewa kuanzia sasa natamka upya urejesho, urejesho, urejesho wa vyote. Ninakiweka wakfu hii mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu itazalisha mikono na fedha itashikika kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh.
Itashikika kwa jina la Yesu aliye hai. Itashikika kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema fedha yako itaongezeka na ushikika kwa jina la Yesu aliye hai. Fedha yako itashikika na kuzaa sana kwa jina la Yesu aliye hai. Fedha yako itashikika na kuongezeka sana kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Bwana, na Roho wako Bwana nijaze. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Bwana, na Roho wako Bwana nijaze. Baba yangu uliye mbinguni, oh, naboresina. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Yesu, matendo makuu mimi nayaona, kwa kweli Bwana wewe ni mkuu. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Bwana, na Roho wako Bwana nijaze. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Matendo makuu mimi nayaona, kwa kweli Bwana wewe ni mkuu. Ni kweli Bwana wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Matendo makuu mimi nayaona, ni kweli Bwana wewe ni kweli, ni kweli Baba, kweli Bwana wewe, kwa kweli, kweli Bwana wewe ni kwa kweli, kweli Bwana wewe ni kwa kweli, kweli Bwana Oh, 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 oh. Hey! Yes. Haitazama poza. Hey! Yes. Haitazama poza.
Moja mitatu, toka.
Thank you, Jesus. Shika. Shika. Oh, thank you, Jesus.
New power. New power.
New anointing for this. Ribosaka bakota.
Yes.
Riboseka bakota. Haitazama poza. Haitazama poza.
Kila hela inaingia kwenye mikono hii. Nasema itakana kuongezeka. Yes. New power.
New anointing kwa mikono hii. Kwa jina la Yesu. Ribosaka bakota. Yes.
Yes. Yes. Yes. Yes. Rekoseka bakoria. Nasema kwa jina la Yesu. Haitazaa mapoza. Haitazalisha mapoza. Kila fedha na kila kazi itaongezeka katika jina la Yesu. Haitazaa mapoza. Kila kazi, kila fedha kupita mikono hii itaongezeka na amuru kwa jina la Yesu.
New new anointing.
power,
Oh. Oh. Yahweh. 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 El Shaddai.
Tusimame wote, tunyoshe mikono mbele za Bwana, tuimbe wimbo huu katika roho.
El Shaddai, Elohim, Yahweh, Yahweh, El Shaddai, Elohim, Yahweh, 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 El Shaddai, El Shaddai, Elohim, Yahweh,
Paris,
Yahweh, El Shaddai,
El Shaddai, Elohim, Yahweh,
Yes. Pa! Yes. Pa!
Yahweh.
Yes. Kila kilichofungwa, kila kilichofungwa nafungua sasa. Nafungua uchumi, nafungua fedha, nafungua kibali, nafungua neema. Moja, mitatu, fire! Achilia, achilia, achilia kwa moto, Achilia, achia, achia. Moja, mbili, tatu, achia. Tatu, achia.
Yes.
Moto. Uwezo ukashika hiyo. Uwezo ukashika. Utaachia tu. Utaachia tu. Utaachia haki zake. Utaachia tu. Lazima uachie. Lazima moto wa moto, moto. Ameshajiunganisha na madhabahu moto. Lazima uachie. Lazima uachie. Yes. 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 Kamba hizo zinakatwa, zinakatwa, zinakatwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yahweh. Ribos.
Natamka mikono hii iwe na neema, mikono hii izalishe, iongezeke kila fedha itakayopita.
Oh, Yahweh. Oh, Yahweh.
Mungu amekutendea. Mungu amekubali kuanza na wewe. Mungu amekuwa rafiki. Mungu amekuwa rafiki yako. Amekuwa rafiki. Amejileta kwako. Amejikabidhi. Amekukubali. Nasema amekukubali. Nasema amekukubali. Nasema amekukubali. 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 Kubali. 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 Amekukubali. Hey! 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 Nasema amekukubali. Amekukubali. Aliyepanga ukataliwe, aliyepanga udhihakiwe, aliyepanga utemewe mate, aliyepanga eti utakuwa kituko mtaani, amekukubali mwenyewe, amekukubali. Mkubali huyo, mkumbatie huyo, mpokee huyo, mpokee, mpokee. Yesu amekukubali, ameungana na wewe, ameungana, amejikabidhi kwako, ameunganika nawe, ameunganika, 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 ameunganika. Usiogope. Muonekano wako ni mwingine, sura yako ni nyingine, kibali chako kingine, neema nyingine, kila kitu kingine. Nasema kila kitu kingine, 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 kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Pokea, pokea. Rebobosh rekasakaba rebo sandarach rebabababa rekosekabakocha resh lesh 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 lesh.
Oh, Shaddai. Oh. Kila kitu kingine. Baba.
El Shaddai, Elohim, Yahweh, Yahweh.
Shangilia sana Bwana wetu aliye hai. Hey! Hey! Yes! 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 Yes!
Thank you Jesus. Nasema wewe ni mtu mwingine. Yesu alipotokea kwa yule mwanamke alirudi mtu mwingine. Yesu alipotokea kwa Bartimayo alirudi mtu mwingine. Alipotokea kwa Lazaro alirudi mtu mwingine. Alitokea kwa Ana alirudi mtu mwingine. Alipotokea kwa Yabesi alirudi mtu mwingine. Na wewe ni mtu mwingine. Ni mtu mwingine leo. Ni mtu mwingine. Ni mtu mwingine. Ni mtu mwingine. Ni mtu mwingine. Uende na ushindi. Uende na nuru ya Bwana na kibali cha Bwana juu yako, neema ya Bwana juu yako, uzima wa Bwana juu yako, ulinzi wa Bwana juu yako, afya ya Bwana juu yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Ukawe na wiki la ushindi, wiki la baraka, wiki la neema, wiki la afya, wiki la penyo, wiki la mambo mapya katika jina la Yesu. Kuonewa kutakaa mbali nawe, kuonewa kutakaa mbali nawe, magonjwa yatakaa mbali nawe, kushindwa sio haki yako, ajali sio haki yako, mauti sio haki yako, katika jina la Yesu aliye hai. Ili mradi umejiunganisha na Mungu wa madhabahu hii, yaliyo ya Bwana yote pokea. Haleluya. Mungu akubariki. Ribo saka bakuria. Thank you Jesus.